Hii ni ujumbe kwa naibu wa rais, na ukiangalia vizuri sana hii ujumbe naitoa nikiwa nyuma yangu in the slopes of Mount Kilimanjaro. Nimetembea nikiuliza watu maoni kuhusu naibu wa rais. Nataka kusema ya kwamba wewe naibu wa rais umekuwa kwa uwanja peke yako, Dr. William Ruto, unacheza mpira peke yako na hauna referee, hauna opponent na hakuna goalkeeper. Sasa unafunga mabao unadhani uko mbele sana. Nataka nikuambie ya kwamba wakati utapata opponent kwa hii mchezo ndio utajua hujui. Nataka nikuambie ya kwamba wewe umekataa kufanya kazi na rais, umekataa kushirikisha miradi ya Jubilee. Wewe uko tu kwa siasa, unatumia jina la Mungu katika siasa. Unasema ya kwamba unaita mapasta, unaita kila mtu, unasema ya kwamba wako na deep state, wewe uko na Mungu. Wewe jiulize kwa kabisa kabisa kikamilifu, unaweza simama. Sisemi ati nataka nikujudge, lakini mimi si hakimu. Lakini kama kuna maneno ambayo umefanya na unajua hata hujatubu na kila saa unatuambia uko na Mungu. Sisi Wakenya si wajinga. Sisi Wakenya tunajua ya kwamba Mungu alitupatia kiongozi na kiongozi wetu kwa sasa ni Rais Uhuru Kenyatta, na wewe umekataa kufanya kazi na yeye. Wakati tulifanya handshake, hii ni maombi Mungu alijibu. Kenya ilikuwa inachomeka, Kenya ilikuwa inaisha, tukaomba Mungu aleta suluhisho na Mungu akajibu maombi yetu na kutuletea handshake. Sasa wewe, nacha nikuulize, wakati Kenya ilikuwa peaceful, kwa nini wewe ulikasirika? Wewe unataka tupigane, unataka tuangamizane, unataka tufanyane kila kitu, sisi tukue ndio tunaangamia kwa grassroots. Kila mtu alifurahishwa na handshake, manake the country is peaceful apart from you, one man and your 12 disciples. Nyinyi ndio hamfurahishi na handshake. Wacha nikuambie, BBI inakuja kuleta suluhisho na BBI haitasimama, haitasimama hata Raila hata Uhuru. Jum, hii ni jibu Mungu alitupea. Huyu ni Mungu alitupea hii jawabu. Kwa hivyo Wakenya, tafadhali tuendelee kushikilia rais wetu, tuendelee kumuombea, na najua ya kwamba Mungu ndiye atatupatia rais. Kwa hivyo naibu wa rais, wewe jiite mkutano, uache kujidanganya mwenyewe. Do not cheat yourself that you are on the ground. Tembea huku, tuko huku Irasich, huku unaona ni mlima ndio hii. Kuja uliza wananchi wanataka aje. Wananchi wanataka amani, hawataki siasa mbovu, siasa nduni, maisha nduni. Na hizo ndizo miaka tuliishi kitambo, na huko tumetoka sasa. Kwa hivyo Wakenya, wakati BBI inakuja, tuiunge mkono na tuishirikishe. Na mimi naitwa